Kwa hiyo ni muhimu angalau sisi watu wa East Africa tumewekwa sehemu moja, tukutane kama Waislamu, tujadiliane kuhusu Uislamu, namna gani tutaupeka mbele Uislamu, tuna matatizo gani sisi kama Waislamu. Hatuna nafasi, hatuna uwezo wa sisi kuzungumza. Mathalan hivi sasa hakuna nchi ambayo kwamba zina tabu katika kuingia kama Kenya na Tanzania. Huu ndio ukweli. Sijui mile mipaka mingine, lakini mpaka huu wa Horohoro hakuna sehemu twasumbuliwa sisi kama Wakenya kwenda Tanzania na Watanzania kuja Kenya kupitia Horohoro. Yaani wewe ukiwa huna kile kitabu cha yellow fever basi hupiti. Sijui, yani wametukua hii yellow fever ni maradhi kwa sisi wa Afrika, yani maradhi mabaya sana, yani afadhali corona. Na hupiti, si kwamba hupiti kwamba wanaogopea utakwenda kudhurika kama huna au utadhuru kama unao. Kama huna pesa hupiti, ukilipa utapita. Hakuna watu wanaotia pesa kama watu wa yellow fever. Huu ndio ukweli. Na viongozi wetu na makondakta baadhi yao wawasaidia wao, badala yeye kukusaidia wewe kwambia yeye haiwezekani mpaka 2000, ukimpa 2500 ameitia yeye ndani. Huu ndio ukweli. Hii ndio boda mimi ninaopita. Twateswa kweli kweli. Na huu ujumbe kama utamfikia waziri wa kwetu, ni waziri wa nini hiyo? Migration, sijui wa healthy. Si ni kile yellow fever ni healthy? Ayazungumze haya mambo. Watu tesa, twateswa kweli kweli kwa mambo ya yellow fever. Yaani wewe ulimwengu mzima utakwenda huulizwi chochote ila boda hii. Sijui zile boda za kule za kina Namanga sijui na wapi, lakini hii boda hii la ilaha illallah. Afadhali sahau passport usisahau yellow fever. Mtihani mkubwa. Akhi, sasa kweli hii nchi na hii waweza kuwa na ushirikiano? Haiwezekani ushirikiano kwenye yellow fever tu. Yellow fever hana. Mimi juzi nimewauliza swala moja, nikamwambia huyu, manake wajua siku hizi wana stop border, boda moja. Ukienda asubuhi boda ile ile ya Tanzania ndio hapo hapo wa Kenya. Kaambia wewe umetoka Kenya kuya Tanzania, umeonesha yellow fever hapa? Si ni Mkenya wewe? Mbona wewe huoneshi? Kwa nini mimi nioneshe? Wewe wataka onesha, utaki utarudi zako. Sasa unaona kunyanya sana. Ilikuwa na yule migration wa Kenya akaenda Tanzania naye mwanzo apitishe kitabu kama mimi. Sababu asiyatoka Kenya yeye. Mbona yeye haoneshi? Ilikuwa ule ule daktari wa yellow fever wa Kenya akaenda Tanzania na, kwa sababu ni Mkenya atakiwa na yellow fever. Watu nyanyasa sisi tu. Na waziri wa Tanzania wa afya aliangalie hili la yellow fever, kitabu cha njano kile, wanatunyanyasa. Waangalie ni namna gani watasahilishia watu. Ukitokewa na safari ya ghafula wewe hakupitiki. Ati ni nchi jirani, nchi twashirikiana. Hatuwezi kushirikiana kwenye yellow fever, tutashirikiana kwa mengine? Wewe atakiani hata kifa shauri yangu. Kwa hiyo Waislamu tunapokutana, hili ni moja tutaweza kulizungumza. Ndio malengo ya hija, watu wakutane, tutatue yale matatizo yetu. Mipaka iko karibu, hawa hungia huku, hawa hungia huku, hawa hungia huku, hawa hungia huku, lakini salala Muhammad. Akhi, nenda we angalia wazungu, mtu atatoka Faransa mpaka afike Russia na ID, haulizwi chochote, hata pasipoti hana, ID. Madamu ni European Union, khalas, kitambulisho tu. Okay. Hata lugha hawajuani. Wajua Mfaransa wazungumza Kifaransa, Mportugal wazungumza Mportugal, hawajuani hata lugha. Huyu hata bonjour, huyu hajui hata mjibu vipi. Lakini madamu wewe ni uko kwenye European Union, pita. Wewe Mswahili, mimi Mswahili, pia hatukubaliani tena. Kwambia kaka, samahani, huwezi kwenda, hii kitabu feki. Kwani kisokuwa feki Qur'ani peke yake? Hii kitabu umenunua wewe. Sasa ulisikia kuna kitabu tolewa bure?